This was how the West was presenting President Ruto not too long ago, and also this is how now they're presenting him using that BBC documentary. I want to tell you guys, I want to explain to you guys how this documentary is the best thing that could happen to us, watu wenye tunataka Ruto ashuke. Wacha kwanza tujiulize, who is BBC Africa? BBC Africa iko funded na BBC. Now BBC is the British Broadcasting Channel. Iko fully funded na the government ya Britain. Now, as you can see here, they also have influence of the missions. Yani missions zenye BBC wanafanya. So now let me explain to you. You see, last year vile IMF walikuwa wanaanza kukua blamed of the protest, walikuja forward wakasema they had warned Ruto about protest. In case hiyo bill ipite, they had warned Ruto about the protest. But we all know who had come up with that bill. Kila mtu anajua ni nani alikuwa amedevelop hiyo bill. But wakaambia president, you must sign the bill into law ndio uweze kumeet your revenue targets. Mind you, kila mtu anajua taxes haziwezi meet revenue targets. Like, you don't have to raise taxes to meet your revenue targets. You can use other methods of raising revenue. Haya, sasa last year tena Bill Gates ama the Gates Foundation walikuwa wamepewa immunity kukuja ku make Kenya as a guinea pig. They can come do experiments with our cows, do experiments with us. Walikuwa wamepewa hiyo. Watu wakariot, watu waka call it out until Bill Gates, the Gates community yenyewe, the Gates Foundation yenyewe ikajitoa, ikasema si hatutaki. Haya, now also last year vile Kindiki alikuwa asked about progress ya hizi investigation, alisema kama mtu amekuwa shot haimaanishi amekuwa shot na police officer. So now BBC, they have taken it upon themselves to investigate and actually pinpoint the police officers. But if you could not, wali focus most on the KDF guy. They knew ni KDF, so they could have just told us ni KDF. But they made it to a point. Yani ile wanakubeba kwa investigation, uone how rogue the KDF is. So waka pinpoint na waka insist huo msee wa KDF. Kumbuka last year vile kulikuwa na hizo protest, Ruto alikuja akasema the Ford Foundation ndio ina fund hizi demonstration. Ford Foundation ni ya majuu. So we asked ourselves, aje, how, and zilikuwa all over the country. Yeye ana understand what was going on. It was the West on play. Sawa. Aya, so now after wameona Ruto is ni kama losing it, Ruto akawaambia wacheni nizunguke the country, ama Ruto in his wisdom akasema atazunguka the country, hizo tour zenye alikuwa na make za Mount Kenya, za Coast, za nini, za Northeastern, hizo kuenda kuonyesha hata kama niko unpopular online bado niko very popular kwa ground. But hii government ilisha lose the information war. Watu walikuwa na post online wakilipwa, watu walikuwa na post online wakimboo, wakimheckle na wakisema hawataki kumsikia, waki walk out on his rallies. So tena the West ikaona, ai, this guy hako na watu, watu hawamtaki kabisa. So now they had to implement another tactic, kwa sababu now everything they want to bring. Kumbuka nimego through BBC documentary zote, hakuna hata moja yenye ilikuwa inakashifu Uhuru, hakuna hata moja ilikuwa inakashifu Kibaki. Ilikuwa tu they were just playing a game, they were just playing a game. So this is the first one yenye inaonyeshana the rogue government that we have. Kumbuka River Yala, hakuna documentary ilifanywa on River Yala. BBC mostly ina focusing na socio-economic documentaries, like hizo socio something. So hii imekuja ikatuonyesha the KDF is rogue. What does that mean? Inamaanisha nao watu wenye wako kwa KDF ndani wataanza kukuwa na conflicts. Wakishaanza kuwa na conflict, kumbukeni since last year vile president, vile MPs waliita KDF wakuje kwa streets, hawajai recall that. They have never been sent back to, like officially they have never been sent back to the barracks officially. So if they would come kwa streets, they would be within their rights. Bado parliament haija revoke that. So usidhani ati it's by, kumbuka kwa hiyo documentary walikuwa wanaweka vitu specific wakisema Ruto, why are you killing us? Hawakutuonyesha protest ilikuwa a 3 days, 4 days event. Hawakutuonyesha the good side of the protest. Hawakutuonyesha MPs wakichapwa, hawakutuonyesha. They focused on something. Ruto killings. That's why kuna jamaa mmoja alikuwa anasema, "Ruto, why are you killing us?" And then sasa waka pinpoint ni KDF. So all I can say is the puppet master is tired of the puppet and he must go. But nawaambia nyi watu, we must be very careful on the next person we are going to elect. Asikue part of the puppet. Remember what they did to Kimathi and Jomo Kenyatta? Please, tusifall for a Jomo Kenyatta again.